Mheshimiwa aliposema wapangeni wa machinga hakumaanisha wafukuzwe. Kupangwa wa machinga sio lazima uwaburuze ukawaweke kwenye kibanda. Dhana ya machinga, machinga anamfata mteja, machinga hafatwi na mteja. Hiyo ndiyo dhana ya machinga. Ukimchukua machinga ukamweka kwenye kona, ukamweka kwenye duka, sio machinga tena. Nikupe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Sehemu kama Uingereza kwa mfano, ukienda Tottenham au East London, kuna nyakati ambazo wanafunga mitaa kuwaruhusu wale vendors wauze vitu vyao. Hata wakati mwingine, wakati fulani hapa, wakati wa utawala wa Mzee Kikwete, ile barabara yetu ya karibu na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, Jumamosi walikuwa wanafunga ili hawa watu wauze vitu vyao. Nilitegemea watendaji wenye akili yenye kupanga vizuri wangewaza baadaye ya kuwafukuza wamachinga wawe angalau na Machingas Day, waseme wamachinga, fanyeni kazi yenu Jumatatu au fanyeni kazi yenu Jumanne au Jumatano, kuwe na siku mojawapo ambao mamachinga wanaruhusiwa kufanya kazi zao ili kuruhusu utaratibu mwingine uendelee. Ukifanya kama ulivyofanya kwa wamachinga leo, na kuhakikishia wamachinga watarudi tena mitaani kama kawaida. Huwezi kuwaweka kwenye banda wamachinga na ukafikiri watakaa pale. Alafu Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa machingas ni fans wetu wakubwa wa uchaguzi na ndio wapiga kura wetu wakubwa sana. Tunapowavuruga leo, watatuvuruga siku chache zijazo, tutavurugika kweli kweli, na tuzifanye hatuoni. Kuna msomi mmoja aliwahi kusema, akasema ni afadhali kisu cha daktari kinachopasua ngozi kwa lengo la kuponya kuliko dawa ya kuondoa maumivu inayomponya mtu kwa muda alafu ikampeleka kwenye maumivu ya kifo. Lazima tuseme ukweli kwenye swala la machinga, we are on the wrong destination. Tumeenda vibaya na wamachinga hao watatuhukumu siku chache zijazo. Sasa kwa kuwa kwenye kata ya Kawe, Mikocheni, Bunju na maeneo mengine ya jimbo la Kawe nina wamachinga wa kutosha, ninaomba nijitoe kabisa kwenye hii swala la kuwakimbiza wamachinga na kuwapeleka kona moja baada ya jingine kwa mambo ambayo wangeweza kutengenezewa na wakakaa vizuri na wakaenda vizuri. Kwa hiyo hapa hatujaenda vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kuna baadhi ya watu wanamharibia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuwa na maana njema kabisa, wapangwe wa machinga. Kupangwa, angesema bwana wa machinga, fanyeni shughuli zenu za machinga Alhamisi peke yake, siku zingine mtulie nyumbani. Hiyo ndio maana ya kupanga wamachinga. Huwezi kusema wamachinga wajipange wakati ni watu wenye njaa, wanahitaji chakula. Na after all, kusema ukweli, hatuwezi kufikia hitaji chakula. Na after all, kusema ukweli, hatuwezi kufikia mpangilio wenyewe ule kwetu huku. Hii mismatch ya machinga ndio yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema hapa hatujaenda sawa, na lazima tujue lile soko la Ilala la machinga litengenezwa, halina machinga mle sasa hivi. Tunatengeneza masoko mengine ya machinga, hayatakuwa na machingas, machingas wataendelea kuzuula mitaani. Kwa hiyo lazima tuwe na namna nzuri ya kuwahenda hawa mabwana, kwa sababu nao ni Watanzania wenzetu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba utumie dakika moja kuhitimisha, Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu zimekimbia haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nihitimishe kwa kusema ni vizuri viongozi wetu wakubwa wanapotoa maelekezo, watekelezaji walio chini waangalie modality nzuri ya kutekeleza hayo yaliyosemwa na kiongozi ili kuondoa kumfanya kiongozi aonekane ameharibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Tumefika mwisho uchangiaji upande wa waheshimiwa wabunge. Sasa nitawaita waheshimiwa mawaziri. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Kazi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Atafuatiwa na Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja iliyoko mezani. Kwanza nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hotuba ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma ambayo imewasilishwa hapa mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuchangia tu Jambo moja ambalo limejitokeza katika michango ya waheshimiwa wabunge kuhusiana na swala la wastaafu. Kwanza wamezungumzia swala la wastaafu kuchelewa kupata malipo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba mifuko yetu imeweza kulipa mafao kwa wastaafu kati ya kipindi cha mwaka 2018 ambapo mfuko wa PSSF ulianzishwa hadi Machi 2022 tumeweza kulipa mafao yenye thamani ya shilingi trilioni 6 na bilioni 91. Na kila mwezi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inalipa fedha shilingi bilioni 58.75 kwa wastaafu 148,868 kwa mwezi tarehe 25 bila kukosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba kulikuwa na changamoto hasa hasa kwa wastaafu ambao walikuwa wameanza kazi kabla ya mwaka 99 ambao walikuwa hawachangii lakini wakaingia kwenye mfuko. Kwa hiyo hao walisababisha mfuko kuelemewa kwa sababu walikuwa wachangii lakini walikuwa wanatakiwa kulipwa, na ndio hiyo hela ambayo mdogo wangu Esther Bulaya anaizungumzia trilioni 4.62 ambayo ilitokana na watumishi ambao walikuwa hawachangii katika mifuko, lakini serikali iliona na wenyewe wapate mafao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imetoa fedha trilioni 2.17 ambayo imewezesha mifuko kupata nguvu na watu wote ambao malimbikizo yote yaliyokuwepo ya mifuko kwa wastaafu wamelipwa. Na sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wanaostaafu wanapata mafao yao ndani ya siku 60 tangu walipoleta taarifa zao za kustaafu, yani tangu tarehe ya kustaafu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna changamoto, inawezekana kuna wachache ambao taarifa kama ambavyo kuna waheshimiwa wabunge wamezungumzia, mwingine anakuwa hana barua ya ajira kama nilivyosema, wale ambao walikuwa kabla ya mwaka 99 kweli kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa taarifa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafuatilia na kundi hili waliobaki ni wachache, na tunaendelea kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba hata hao ambao waliingia kwenye mfuko wakati ambapo tayari wako kwenye utumishi na taarifa zao hazikuwa zimekuja rasmi, kwa kiasi kikubwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo usumbufu huo hautakuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la uhakiki wa wastaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la uhakiki wa wastaafu, niseme kwamba wastaafu wetu ni watu ambao wameitumikia nchi yetu kwa uadilifu, na serikali inawathamini wafanyakazi wanapokuwa kazini na hata wanapostaafu serikali inaendelea kuwathamini. Na tayari serikali imeshatoa maelekezo zoezi hili la wastaafu lisilete usumbufu kwa wazee. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwaelekeza PSSF pamoja na NSSF, zoezi la ustaafu la kuhakiki wastaafu lifanyike katika namna ambayo haitawalazimu wazee wetu kusafiri muda mrefu kwenda kwenye makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la usimamizi. Tayari serikali imetoa maelekezo kuhakikisha kwamba uhakiki wa wastaafu unafanyika katika namna ambayo haileti usumbufu kwa wazee wetu. Lazima wazee waheshimiwe na lazima wazee walindwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo waheshimiwa wanalizungumzia, uhimilivu wa mifuko. Naomba nihakikishie bunge lako tukufu kwamba mifuko hii bado ni himilivu, bado itaendelea kulipa mafao kwa wastaafu, na
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
deni ambalo lilikuwepo la bilioni.
Taarifa kutoka wapi?
Hapa.
Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri. Taarifa za serikali ya Machi 2022 ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa serikali. Amesema mifuko ina hali mbaya, sio imilivu na iko kinyume na taratibu wa ukwasi wa 40%. Mlipolipa ile ya pre-99 trilioni 2 walau imefika 30%, lakini ya CAG na ndio serikali yenyewe.
Taarifa ya serikali au taarifa ya CAG? Basi rekebisha vizuri sasa.
Nakupa pia taarifa kwamba PSSF kwa miaka hii ya karibuni mapato yake ya michango ni madogo kuliko mahitaji ya wazee ya wastaafu wanaotakiwa kulipwa. Iko imilivu wapi?
Mheshimiwa Profesa Ndalichako, unapokea taarifa? Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siipokee hiyo taarifa kwa sababu taarifa ya CAG ni mpaka Juni 2021. Na
Nani amekuruhusu zungumze Mheshimiwa Bulaya?
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza kwamba tayari serikali imetoa fedha trilioni 2 na bilioni 1 na bilioni 170 kwa ajili ya kulipia fedha za mifuko, na kama serikali imetoa fedha hizo, ni dhahiri kwamba hata hizi ambazo zimebaki kiasi ya shilingi bilioni 2.45 serikali itazitoa.
Hili ni bunge bwana. Endelea Mheshimiwa Profesa.
Serikali yetu ni sikivu. Kwa hiyo tayari serikali, hili ni deni Mheshimiwa Mwenyekiti la muda mrefu ambalo tangu mwaka 99, lakini serikali imeshalipia trilioni 2.17 na zilizobaki ni swala la muda tu. Kwa hiyo swala hili litalipwa na wastaafu wataendelea kupata mafao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Asante.
Asante sana Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Sasa namuita Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya. Pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna ambavyo unaendesha vikao, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana dadangu Jenista Mhagama pamoja na mdogo wangu Deo Ndejembi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kuongoza Wizara, Ofisi ya Rais, Utumishi, Management na Utawala Bora. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuliongoza taifa letu, na nitumie nafasi hii kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge kwa kutuwezesha kupitisha bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, bajeti ambayo tunaenda kuitekeleza kwa nguvu na jitihada kubwa tukishirikiana na nyinyi. Na bajeti ya utumishi ni bajeti ambayo inasomana kwa karibu sana na bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ninashukuru kupata fursa hii niweze kuclarify baadhi ya mambo ambayo waheshimiwa wabunge mmeyajadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la ajira, na katika hili nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali cha kuajiri walimu 9,800, lakini kwenye upande wa afya kuajiri wauguzi 7,612. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupa kibali hiki. Tunaenda sasa kuajiri vijana wetu ambao wamekuwa wakisubiri ajira kwa muda mrefu. Kwa hiyo watapata fursa, lakini pia tunaenda kupunguza uhitaji wa mahitaji ya walimu na wauguzi katika maeneo yetu. Katika hili, waheshimiwa wabunge, ningependa niwaondoe wasiwasi. Mfumo wa kuomba ajira wa online kwa siku ya mwanzo, kwa sababu wanaoomba ni wengi, kumekuwa kuna changamoto ya mambo ya mtandao, lakini timu yangu inafanya kazi kwa jitihada kubwa kuhakikisha wanaoomba huduma ya kuomba kupitia mtandao inaenda vizuri. Na mimi baada ya kutoka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye eneo ambalo wanafanyia kazi kujiridhisha marekebisho haya yafanyike ili wale wanaoomba hizi ajira waweze kuomba kwa urahisi sana kupitia mtandao. Na kwenye upande wa ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, utaratibu uliopo na application ya mtandaoni imezingatia uhitaji wa ajira kwenye maeneo, kama ni upande wa wauguzi, kama ni upande wa walimu, imeangalia mahitaji ya nchi nzima. Kwa hiyo wanapoomba inapeleka pale ambapo pana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo ningependa mtuamini kwamba utaratibu uliopo unaenda kukidhi maeneo ambayo yana mahitaji critical, lakini hoja ambayo tumeipata hapa ya kwamba ajira izingatie maeneo kwa maana ya wilaya, majimbo ni wazo, lakini naomba mtupe nafasi upande wa serikali tulichukue, tukaliangalie, tuangalie namna ambavyo inaweza likatekelezeka, au kama utaratibu uliopo unaweza ukaboreshwa ili kuweza kuzingatia hilo pia tutaliangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge. Kwa upande wa machinga, ningependa nitumie nafasi hii kutoa maelezo kwa ufupi sana, na nimpongeze Mheshimiwa kakaangu Gwajima, amelielezea vizuri.
Mheshimiwa Rais wetu maelekezo aliyotoa kwa machinga ni kuwawekea mazingira rafiki ya kufanyia kazi na kuwapanga kwa utaratibu ambao hatutumii msuli, kwa utaratibu ambao hatuchukui mali zao na kuzihodhi, kwa utaratibu ambao unajenga ustawi wa machinga huyu kuweza kufanya kazi, kujipatia riziki, kusapoti familia zao, na kwa pamoja kama machinga waweze kusaidia katika kujenga uchumi wetu. Kwa hiyo ni kundi ambalo tunalitambua na kulithamini kama serikali, na serikali ya awamu ya sita kama nilivyoeleza kwenye bajeti yangu, pamoja na bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia kwenda kujenga miundombinu hii rafiki. Hapa Dodoma kama nilivyoeleza, tunajenga Machinga Open Complex, na waheshimiwa wabunge baadhi yenu mmetembelea eneo hili. Kwa dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu, bilioni 5 ambazo alizitoa, tumekuja kujenga soko hili kama mfano, lakini tunataka tuende kwenye majiji, manispaa na baadaye hata kwenye halmashauri za mji ambazo zina machinga wengi, ili tuweze kujenga masoko ambayo ni rafiki. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa. Maelekezo haya yazingatiwe, na nimeshaelekeza wakuu wa mikoa kwenye masuala ambayo yana hisia kama machinga, bodaboda, mamalishe, tufanye consultations kati ya mikoa na ofisi ya Rais TAMISEMI ili operation ambazo zitakuwa zinafanyika tuwe tunauelewa pamoja, ili kuhakikisha usimamizi wake wa operation hizi uweze kuwa ni rafiki na kwa matarajio ambayo serikali inataka. Ni serikali dhamira yake ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya vijana wetu machinga, wakina mama na vijana ambao wanategemea sekta hii, na tutaendelea kufanya sekta hii izidi kuwa rafiki, izidi kuwa na matumaini kwa watu ambao wanaitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada kujenga nyumba za watumishi. Kwenye bajeti mmeona kwa mara ya kwanza bajeti ambayo tumeitenga kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, sasa walimu ambao wanaishi maeneo ya mbali. Jambo hili tumelizingatia kwenye bajeti, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kila mwaka wa fedha tutakuwa tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi ili kupunguza uhitaji mkubwa wa nyumba za watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kengele ya kwanza. Muda bado ninao basi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upungufu wa watumishi nimeshasema. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ametupatia kibali kwa ajili ya kuajiri walimu na wauguzi. Na swala la upandishaji madaraja, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hoja ambazo zimetoka kwa waheshimiwa wabunge tutaleta majibu kwa kila hoja, kwa kila mbunge aliyechangia, ikiwemo takwimu. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kipindi ambacho amekaa madarakani mwaka mmoja, amepandisha madaraja kwenye tawala za mikoa, serikali za mitaa, lakini pia kwenye areas tumekuwa tukishirikiana vizuri na ofisi ya Rais utumishi kukusanya arrears na kuwapelekea hazina ili kuhakikisha malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wetu yanalipwa. Kwa hiyo jambo hili tutaendelea kushirikiana ili tuweze kuhakikisha wenye haki ya kupandishwa madaraja, lakini pia wenye haki ya kulipwa malimbikizo wanapata haki zao. Lakini pia nimeshakubaliana na dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama baada ya kuhitimisha hotuba yake, na nitumie nafasi hii kuwaomba sana waheshimiwa wabunge tumpitishie bajeti ili akaweze kutekeleza haya mengi mazuri ambayo yamesheheni katika bajeti yake. Tumekubaliana baada ya leo wizara mbili zitakaa, ofisi ya Rais TAMISEMI na utumishi, tujipange vizuri kwa mambo ambayo mmetuelekeza humu. Tujipange vizuri katika kutekeleza bajeti zetu mbili. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, pamoja na kuchangia maeneo ambayo yamehusu ofisi ya Rais TAMISEMI, niwahakikishie Mheshimiwa Dada Jenista ni role model wa wabunge wengi sana huko, na tunajivunia yuko hapo. Kwa hiyo kwenye mambo ambayo umezungumza hapa, na sisi kwa vile mlituunga mkono mkapitisha bajeti yetu kwa kishindo, muamini wizara hizi mbili, kwa kweli tuna ushirikiano wa karibu. Changamoto ambazo mmezitaja tutashirikiana katika kuhakikisha zinatekelezwa kwa manufaa ya wananchi wetu wa Tanzania.
Nimalizie na swala la posho za watendaji wa kata. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wote nchini.
Hiyo na kuongezea dakika moja, hebu ongea vizuri hilo.
Asante sana.
Mtendaji wa kata.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ilitoa posho ya madaraka kwa watendaji wa kata 100,000 kwa mwezi, na tukaelekeza wakurugenzi kuhakikisha kila mwezi mtendaji wa kata anapata hii 100,000 iweze kumsaidia katika majukumu yake. Kwenye baadhi ya halmashauri watendaji wa kata wamekuwa wakifuatilia kana kwamba hii ni hisani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi kote nchini kuhakikisha kila mwisho wa mwezi mtendaji wa kata anapata hii 100,000 akiwa kwenye kata yake, kuondokana na adha ya kutoka kwenye kata kwenda kwenye halmashauri kudai hii posho kana kwamba ni hisani. Hii sio hisani, ni haki ya watendaji wetu. Kwa hiyo wakurugenzi, zingatieni hili. Lakini sambamba na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ijayo tunatambua kazi nzuri ambayo watendaji wa kata wanafanya. Tutatenga bajeti kwa ajili ya kuwapa usafiri, na katika hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona hata wizara za kisekta Mheshimiwa Rais ametoa vibali kwa ajili ya kuhakikisha maafisa kilimo kwa upande wa kilimo wanapata usafiri, maafisa ugani, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye bajeti itakayokuja ya 23/24 tutahakikisha watendaji wa kata na wenyewe tunawapa kipaumbele katika kuhakikisha wanapata usafiri ili waendelee kufanya kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kusimamia serikali ngazi za kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika saa 3 mpaka saa 7 zimekamilika. Hivyo naahirisha shughuli za bunge mpaka saa 10 alasiri.
Na mtazamaji wa Bunge TV, kama ambavyo ulikuwa ukifuatilia, basi wabunge walikuwa wakiendelea kuchangia hotuba ya mapato, makadirio na mapato ya matumizi kwa ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora ambayo iliwasilishwa na waziri wake Jenista Mhagama. Bunge limeahirishwa mpaka saa 10 jioni ambapo wabunge watarejea hapa kuendelea kusikiliza hoja zikijibiwa na waziri wa wizara husika kwa yale ambayo wameulizia kuhusu wizara hiyo. Kutoka katika studio za Bunge jijini Dodoma, mimi ni Nora Uledi, mtangazaji mwenzangu ni Charles Mwabea, lakini kwa upande wa lugha ya alama tulikuwa naye Habibu Purute na Kudra Munisi. Asante na mchana mwema.